Uvuvi ni maisha yetu. Kuna watu hapa wamekuta familia zao, baba na mama wanavua, wakakuzwa na uvuvi, na wenyewe wanapata maisha kupitia uvuvi, si ndio jamani? Ninawaomba sana, swala la kuhifadhi, la kulinda rasilimali za uvuvi ni swala letu wote. Mnanielewa ndugu wananchi? Hili sio swala la waziri wa mifugo na uvuvi, ni swala letu sisi wote. Tunapata maisha kutoka kwenye uvuvi. Ndiyo maana wenzetu walitutunzia ziwa hili na rasilimali zake. Ndio maana sisi leo na sisi tunaishi kwa uvuvi. Ninawaombeni tutunze uvuvi haramu, haukubaliki. Na ndio maana tukikukamata unafanya shughuli za uvuvi haramu, hakuna kukuhurumia, hatutakuhurumia. Tutakupeleka jela, utalipa faini na yote yanayoambatana na sheria na kanuni zetu. Kwa hiyo, kwa hili kwanza ninaomba tushirikiane. Wavuvi haramu mnawafahamu, maana tunaishi nao. Waambieni waache. Tunaelewana ndugu zangu wananchi? Tuvue kiuendelevu, tuacheni kuvua kiholela. Hii rasilimali ni yetu sisi leo, lakini ni yao pia watakaoishi kesho. Kwa nikifika kwenye swala la uvuvi haramu, silegezi nati, silegezi kamba. Yeyote atakayepatikana anafanya uvuvi haramu atakamatwa, na kwa mujibu wa sheria utachukuliwa hatua.